It's another beautiful day, siku ambayo ina kabaridi fulani hivi Arusha as always, si ndio? Niko hapa, niko na SNOWWIZZY, tuna story nyingi sana za kuzungumza, si ndio?
Yeah.
Mimi naitwa Modoo Mr on Air, man of the match, na hii ni Modoo TV Online exclusively kabisa. Leo niko na SNOWWIZZY, atatuambia maana ya hilo jina kwanza, alafu pili tutazungumzia kuhusiana na ngoma yake na story nyingi zitafuata hapa baadaye. Chini kuna alama subscribe, bonyeza na alama kengele pia, si ndio? Tufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya Facebook na Instagram, Twitter, comment sana, utakuwa umetisha kinoma noma. Man behind the camera, director Jody official. Shout out kwa Waynes, ndio? Wadhamini wangu wakubwa ni Kaka's Pizza hapa Mall. Ukihitaji pizza, mimi mwenyewe pia naweza nikakuletea paka mlangoni, pizza zikiwa za moto. Namba za simu naomba nikutajie haraka haraka ni 0653 64 17 58. Delivery ya pizza paka mlangoni as long as uko ndani ya mkoa wa Arusha, si ndio? Au ukishindwa sana nicheki hata mimi mwenyewe pia nitaconnect nao, mambo yataenda fresh, si ndio? Yeah, Snow.
Yeah.
Ni aje?
Kama kawaida.
You good?
Safi.
Mishe zinasemaje?
Yeah, tunamshukuru Mungu sana.
Music inasonga.
Sana. Hit after hit.
Hit after hit.
Yeah.
Goma jipa mtaani.
Yeah, sure.
Tumefunga milango yote.
Ya mwaka huu ama?
Tumefunga milango yote ya track nyingine ambazo zimetoka.
Yeah, sure.
Kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi ni Umeniteka, si ndio?
Yeah, Mateka, Mateka.
Mateka, si ndio? Sawa. Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hiyo kitu.
Ndio.
Kwa sababu ndo kitu ambacho kimekuleta mjini, music.
Sure.
It's all about music. Music ndo maisha yako. Hiyo ngoma ulirekodi kwa nani kwanza?
True. LICKY TOUCHEZ ile production nzima ni Noizmeka na produced by LICKY TOUCHEZ, mixed by LICKY TOUCHEZ.
Noizmeka, okay?
Ngoma imetokea Noizmeka, Noise Material.
Noizmeka. Noise Material. Pale Noizmeka ni family eh?
Yeah.
Kwa hata kwenye kurekodi pale kuna asilimia fulani hivyo anakupunguzia.
Yeah, some percentage kwa sababu ya blessings za bros, unajua?
Au sio?
Yeah.
Sasa idea ya hii ngoma ilitokana na nini? Kwa sababu wakati unaanza pale ni kama unamsifia msichana fulani hivi.
Mateka.
Yaani unataka hadi umvishe pete na vitu kama hivyo. Is it a true story?
Yeah. No, but kuna kaukweli ndani yake, some verse, ila Mateka kama Mateka ni ngoma fulani ambayo yenye feelings pia yenye ujumbe ambao kuna ambayo mimi nilikuwa nayo, kuna ambao mwanangu alikuwa nayo, kwa na wanangu wengine tu nikachukua vitu fulani nikachanganya changanya, si unajua ni uhalisia.
Kwa kumbe ni uhalisia ule.
Yeah.
Lakini sio uhalisia wako wewe kwamba kuna pisi ambayo imekuchanganya unataka uivishe pete na vitu kama hivyo.
Acha uhalisia wangu pia, kwa sababu si unajua mahusiano tumeumbiwa binadamu. Yeah.
Sasa so far paka tangu imetoka sasa hivi na muda gani?
Yeah, ina kama 2 days, 2 days.
Ina siku mbili.
Yeah.
Na ukiangalia trend yake imepokelewa vizuri.
Yeah, kwa upande wa akaunti yangu ya YouTube mzigo umepokelewa vizuri, lakini mpaka kesho itakuwa katika other platform. Yeah.
Kwenye audio platform nyingine. Na video ushafikiria kufanya?
Yeah. Ya video ndo nadhani kikao kesho na baadhi ya team support ambao wananisupport vitu fulani.
Wanakusupport.
Ya kesho tutaweza tukakaa chini na tukaorganize tukajua nini kinafanyika, then tukaingia location tukatimbua juu.
So una management?
No, sina management.
Hauna management? Na hautaki management?
Siwezi nikasema sitaki management. Yani vyote unajua vinakuja kwa sababu, alafu pia vyote vina umuhimu katika kitu. Unajua? Kwa hiyo nikisema sitaki management it means that najiweza na nini, nitakiwa hivyo vitu niwe navyo.
Kwa hiyo akitokea mtu anataka kummanage SNOWWIZZY fresh.
Yeah, tunaongea, tunafanya.
Ushakuwa na management before labda mkaachana?
Yeah, nilishawahi kuwa na management moja ya bro mmoja hivi, alikuwa ni Mkenya. Yeah, tufanya naye project mbili, hatukushindwana, but mambo yake alikuja akawa mengi, pia majukumu yangu mimi yakawa mengi, tukapiana tu ka ubavu kidogo, ila kuna mfuko ambao upo.
Na mkashindwana.
Yeah.
Sawa. Nataka nitengeneze poster ya SNOWWIZZY, nimetafuta picha kichizi. Ingia Instagram, ingia wapi, natafuta picha SNOWWIZZY sipati. Finally nikaja nikapata. Wewe sio mtu wa kupiga picha sana eh?
Of course.
Sio mpenzi wa malocation nini?
Yeah.
Hata studio pia uendagi kupiga picha.
Yani studio yenyewe huwa kwa mwezi naweza nikaenda mara mbili. Yeah, mara mbili. Muda mwingi nautumia kumaliza majukumu yangu kwanza.
Ila katika swala la studio na kwenda kufanya project huwa linanijia ikishafika nani Ijumaa.
Ah, okay.
Ya, juma la mwisho katika wiki. Katika hii weekend ndo huwa naitumia kwa muda mwingi sana kwenye music. Yeah.
So majukumu gani? Umeoa? Una mtoto?
No, sina majukumu ila si unajua katika kazi za watu na nini, watu walioajiriwa bwana.
Ah, okay. Watu wanapiga mbanga zao lakini bado wapo kwenye music.
Yeah.
Mishe zinaenda, si ndio?
Sure.
Sawa. Wanasemaga eti kuweka mahusiano yako wazi ukiwa kama msanii inakuchinja kwa kiasi fulani. Is it true?
No, kivipi sasa?
Yaani kwamba watu wakijua mimi na date na fulani kuna wale fans wa kike wale wakishajua mimi niko na pisi fulani watapungua.
Nitamkosa fulani.
Is it true? Wewe unaamini katika nini?
Hiyo ni maono yao, kwa sababu imani yangu mimi kama ni mimi ningejibu majibu yangu mimi ambayo nafahamu, labda kama naye nakwambia naye, lakini mimi ni single boy, sina jibu.
Ni nini mbaya nyinyi wasanii wa Arusha? Kila ninaipiga naye interview yuko single. Hey, Zediwadi yuko single. Liki aliniambia yuko single. Sijui nani ananiambia yuko single. Ni nini mbaya?
Sure, yani siwezi, nilishakuwa katika mahusiano ya mapenzi, nilishakuwepo, lakini interaction tu ilitokea baina yangu mimi na mwanamke, ila aliamua.
Are you really single au mna Akasepa?
Yeah. Kwa sasa ikishaamua kufanya kitu usimzuie.
Sawa.
Yeah, hata ukizuia inakuwa ni michoro.
Na sawa.
Sure.
Haya. Tuzungumze kuhusiana na game ya Arusha.
Ndio.
Arusha Music. Kuna tangu wewe umeingia kwenye muziki rasmi, kuna mafanikio gani ambayo umeyapata?
Ya kwanza nilishaipiga show na ile ilikuwa kama naweza nikasema kama kitu ambacho sijaweza kukitarajia, kwa sababu nimedondosha ngoma leo, imepita siku kwanza, siku ya pili, ya tatu napigiwa simu, unajua bwana, kesho kutwa kuna sehemu fulani bwana, tutakuwa tukafanya jambo.
Show nyingi.
Yani mtu anakupigia simu anakuchana direct mpaka Kibunda shilingi ngapi, unajua.
Tonyo nini? Ulipiga show ya shilingi ngapi?
Show yangu kwanza ilikuwa kama 300 hivi, nakumbuka ilikuwa kama 300,000 hivi, nakumbuka.
Hatari sana. Sawa.
Yeah.
Music game ya A-Town imekuwa na some sort of complication fulani hivi, kwa maana hata wale A-list, hata ile list ya wasanii wakubwa ambao wako mbele huko tunatambua Tanzania nzima, wanaotokea Arusha wako wachache sana ukikompare na mikoa kama Mwanza, Dodoma na mikoa mingine ambayo imetoa A-list nyingi sana.
Sure.
Sisi kwa nini tuna hit sana hapa kwetu local, tuna hit sana shows nyingi, lakini tukifika mbele yani hakuna wale ambao wanaenda mbele kuiwakilisha A-Town vizuri. Wapo wachache sana, kina Weusi, wakina Dogo Janja na wengine. Nadhani ni kwa nini? Kwa nini sisi hatutoki?
Naweza nikakwambia kwamba kazi pia, kazi nzuri na kubeba. Unapokuwa na ngoma kali hiti, ngoma lazima ikupe jina, ikupe njia. Unajua ngoma kali haikai ndani hata siku moja. Ngoma kali huwa inatembea.
Okay.
Kwa sasa wewe huwezi kuwa ukatengeneza tu mziki ukajua tu ni kawaida kawaida utafika pale, hapana. Yeah.
Kwa wataka waniambie hatuna ngoma kali sisi.
Juhudi, heshima. Ngoma zipo, ila pia kuna vingine kama heshima, juhudi na yani na kufahamu kile kitu ambacho unafanya na kukiwekea mkazo kwamba mi nafanya music sasa nataka kufika sehemu fulani, inakuwaje? Natakiwa kila siku usiwe yule yule, yani kila siku usiwe yule yule, unatakiwa kila siku huo kuna vitu ambavyo vinaongezeka katika kipaji chako. Yeah.
Sawa. Sawa.
Ndio bro.
Bana, mimi niko na SNOWWIZZY, tunazungumza mengi sana kuhusiana na music, production ya music, sound, each and everything. Mpaka videos na mambo kama haya. Hapa nipo Mall kwa Kaka Pizza. Tunapata pizza, tunafanya delivery mpaka mlangoni pia. Mimi naitwa Modoo Mr. On Air. Shout out to man behind the camera akisababisha production nzuri kama haya. Nikwambie tu ukihitaji picha na videos indoors na outdoors, za studio na nje Studio maharusi, video za maharusi na picha za maharusi. Kuna hawa jamaa, ukiingia tu Instagram andika Wains WAINS_studios, utakutana na DP, utakutana na picha ya mdada fulani mrembo mzuri sana. Wa follow, afu ambie yo mimi nahitaji pictures indoors. Niwafuate wapi? Watakupa maelekezo mazuri, utafanya production, mambo yatakwenda fresh. Jamaa wana kazi nzuri sana, sijai kuona hapa Arusha. Kwa ukihitaji au pia unaweza kucheki mimi mwenyewe nikakupa linki, mambo yakawa fresh sana. Mimi niko na SNOWWIZZY, tunazungumza mengi sana kuhusiana na music.
Yeah.
Mimi nataka tukomae hapa hapa kwenye ngoma yako hii mpya ya Mateka.
Yeah.
Hii ngoma imekuwa dedicated to anyone? Kuna mtu labda umemuelekezea hii nyimbo?
Girls.
Ni nani?
Ah, hiyo ni kwa sababu ya kina dada wote.
Ah.
Yeah, na katika yani sio kina dada wote tu, yani katika wale watu ambao wako kwenye relationship.
Ah.
Umeona, kama uko kwenye mahusiano, hiyo ngoma pia ni yako.
Na oh, sisi ambao tuko single hamjatupa ngoma.
Yeah. Eh?
Sisi ambao tuko single ngoma zetu
Ngoma zinazohusiana na masingle boy. Ah.
Au tusahau sisi.
Hamna, kila kitu kwa wakati. Yeah. Na mziki ni feelings, kwa sababu siwezi nikaa kurupuka tu from nowhere nikasema ah, kwa sababu mimi ni msanii
Ulifikiria nini? Nitoe hichi.
ngoja nifanye kitu fulani. No, utaratibu ukogo hivyo.
Sijui nitoe ya mapiano. Ah, wewe hujaenda na trend kabisa ya mapiano.
Yeah. Yani sijawahi, yani kitu kinachohiti Tanzania hii kukifuatilizia nyuma, sipogo hivyo bro.
Wala kuwaza.
Mziki wangu sio wa kiutumwa. Yeah, nafanya mziki kuelimisha jamii na watu waelewe kwamba SNOWWIZZY ni nani, SNOWWIZZY anafanya mziki wa aina gani, ila sijui fulani kafanya kitu fulani eti mimi mwisho wa siku na mimi nifanye kitu kama hicho. Hamna.
Ulifikiria nini kujiita SNOWWIZZY? Snow si ile theluji?
Theluji.
Na idea hilo jina ilitokana nini? I'm sure wakati unaanza unaingia kwenye music ulipata shida sana kwenye kutengeneza jina, watu wakufahamu vipi. Idea ya kujiita SNOWWIZZY ilitokana na nini?
Yeah. Snow kama Snow, yani hiyo jina imetoka mbali bro. Since nipo shule. Yeah, yani kuna kipindi mimi bwana, kipindi nikiwa shule. Shule nilikuwa na, unajua ile hizi mambo primary ilikuwa unajua English medium tena hizi saa 4 nini mtaitwa mdekeze kudekezwe uji nini mchana chakula, umeona?
Primary au secondary?
Sasa zile saa 4 zile mtu anakuta kuna dada mmoja rafiki yangu alinikuta anakunywa uji. Sasa ile nimeshachelewa, yeye akawa aone ule muda kwamba umuoni kachelewa au vipi. Unakunywa haraka mdomoni una snow nini, unajua? Nikashangaa kuanzia hiyo siku snow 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 hii.
No.
Hebu ngoja kwanza nilipachike sehemu. Sasa ile snow nikalieka.
Katembea na upepo.
Nikawa natumia snow kama snow. Sasa ilipofika mahali kuna baadhi ya watu kwenye tasnia walikuwa washanielewa, wakawa tena wani baby snow kama snow. Mwakufanya is kid, si unajua? Yani maneno alikuwa kibao. Nikaona basi anyway, hebu snow njoo, hebu hizi njoo. Nikafanya jambo.
Boom, kitu kikubwa hicho hapo.
Ikatokea kitu kama hicho, alafu baada ya hapo nikaanza kuishi maisha yangu tofauti na wale ambao walikuwa wanamuongelea.
Ah, sawa.
Yeah.
Unapotaja jina la SNOWWIZZY hapa Town ni jina kubwa sana. Hata reason ya mimi kumtafuta SNOWWIZZY kupiga naye story, licha ya kwamba ana new drop, lakini ni kutokana na ukubwa wa jina lake.
Sure.
Huko napopita watu wengine hata mimi sifahamini nao, lakini wanamtaja SNOWWIZZY.
Yeah.
So kwa ufupi SNOWWIZZY ni mtu mkubwa sana hapa Town. Lakini ukiingia kwenye peji zake za mitandao ya kijamii ambapo wasanii wengi wanatumia sana hizo platform kujipromote, yeye ni kama amepoa sana, ametulia.
Sure.
Ni kwa sababu gani? Ukubwa wa jina lako, lakini kwenye social media hatuoni.
Okay. Naweza nikajitetea kwamba ni akaunti tu, kwa sababu akaunti yangu ya mwanzo ambayo ilikuwa imechangamka,
Watu walipita nayo.
ile simu nilidondosha. Kwanza picha ilianza, ile simu nilidondosha. Alafu mimi huwaga siwekagi password kwenye simu. Hata nikiwa kwenye mahusiano nisiwekagi password kwa zinajiamini.
Nakubali.
Au sio? Kwa hiyo sasa ile simu ilivyodondoka, yule alivyoiokota, huyo aliyoiokota huyo akawa anaendelea kutumia ile akaunti. Umeona?
Okay.
Fanya juu chini na kublock wapi? Umeona, kabadilisha password. Yaani yeye kitu alichokifanya ameenda kabadilisha password, akawa anatumia akaunti yangu Mimi, si unajua? Kwa hiyo ikawa hivyo, kwa kuna jinsi Katika ile SNOWWIZZY pale mwisho nikawa nimeweka Y.
Akabidi ufungue nyingine. Okay, ndio maana basi nilipata shida kwenye kupata picha zako.
Yeah, alafu pia nikaja nikaweka official SNOWWIZZY kwa sababu mpaka leo ile account ipo. Yeah, sasa nikaweka official SNOWWIZZY.
Kwa hiyo tutarajie baada hapa utaanza kuchangamka sasa.
Yaani nawapa muda mchache sana, muda mchache sana kwa sababu mimi namshukuru Mungu.
Hits baada ya hits.
Yaani namshukuru Mungu kwanza kunikutanisha na watu ambao kwenye mziki wangu wana mchango mkubwa. Yaani kila anayemsikilizisha kipaji changu ana appreciate kwa sababu tukimzungumzia Liki kama Liki, Liki ni mtu mmoja mwelewa sana. Umeona? Liki ni mtu fulani ambaye naweza nikampigia hata simu. Nikamwambia Liki bwana, nina kitu nimekipata, hem kisikie. Na aka appreciate na wewe kama na time wewe njoo studio sasa hivi. Umeona? Kwa sababu anajua ni nini? Ni hit. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi watu wategemee tu ni hit after hit, bang after bang, ngoma baada ya ngoma.
Ngoma baada ya ngoma. Sawa. Mimi niko na SNOWWIZZY. Dakika chache sana za kumjua yeye na kujua muziki yake na kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Mbali na music, SNOWWIZZY anafanya nini?
Mbali na music, SNOWWIZZY kwanza ni fundi.
Fundi.
Fundi hatari sana.
Fundi wa nini sasa?
Yeah, yani kuna AC za magari.
Okay.
Yeah, pia ni mtu ambaye business tu afu yani kawaida sana, so unajua najihusisha husisha. Yani mimi ni mtu ambaye najimix, najichanganya, ni popote pale, lakini siku ya mwisho najulikana kwamba yani mahesabu yanajulikana muda gani.
Unajichanganya. Wasanii wengi bana wamekalia kwenye music tu.
Yeah.
Hii kipindi cha mwanzo muziki unakuwa haulipi.
Yeah.
Na msanii ukiwa umebaki kwenye music tu unaweza ukafeli kwa sababu studio unahitaji pesa na vitu kama hivyo.
Sure.
Lakini wewe kwako ni tofauti, unapiga na mbanga nyingine ukisha kwamba kitu kinaingia tumboni na vitu kama hivyo. Umeanza kujitegemea au upo kwa mama?
Najitegemea bro.
Kitambo sana eh?
Yeah, afu pia nataka niwaambie kitu kwamba siku zote pesa utafuta pesa.
Sure.
Huwezi kukaa, yani huwezi kulala ukasema Mungu nisaidie sijui nini, hawezi kukurushia begi la hela.
Hapana, yeah.
Au huwezi ukasema nimeachia ngoma yangu itaenda. No. Kama unataka kitu kiende mbali, tia kitu, weka jambo liende nalo litakufaa, yani litakukaribishia muda, yani muda utafika haraka sana kukupa kile ambacho unakihitaji kupitia mziki.
Tafuta pesa. Invest. Sawa, tumalize. Nitajie wasanii wako watano unawakubali kutoka
Nje ya Tanzania na hapa au
kutoka hapa hapa Tanzania. Kutoka hapa hapa Bongo.
nje kwani nje vipi?
Kwa nje nitakuuliza baadaye.
Yeah, hapa Bongo kwanza najikubali mimi kama mimi SNOWWIZZY.
Okay.
Yeah. Pili namkubali sana Jeshi.
Konde Boy.
Konde Boy namkubali kwanza, ni mtu ambaye namuelewa.
Okay.
Namuelewa. Anafanya mziki mzuri.
Okay.
Yeah, namuelewa pia Liki.
Okay.
Yeah, Bob Limwe.
Bob Lim, yeah.
Ni mtu ambaye tunashauriana naye sana. Pia namuelewa sana mtu anaitwa CMG Darasa.
Darasa, okay.
Mario.
Na Mario, okay.
Namuelewa Bayser.
Babylon. Mbona kwenye list ambayo umetaja asilimia kubwa ni marapa?
Yeah. Yeah, of course, kwa sababu mi nimeanza na kurap.
Ah, umeanza na kurap.
Nimeanza na kurap. Naweza nikakwambia hata hao watu unaowataja ndio walinipa njia. Wao ndio waweza wakafanya mimi nipite njia fulani mpaka kuwa hapa. Umeona? Yeah, na mimi huwa nawashukuru sana, ni kila kukicha huwa ni watu ambao nawakubali.
Okay.
Sha kutana nao.
Sawa.
Yeah, shout out to them.
Sawa. Shout out to LICKY TOUCHEZ, au sio?
Yeah.
Haya. Sawa. Waambie sasa fans wako Mateka inapatikana wapi ili waweze kuicheck wa kusupport na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah, Mateka kama Mateka inapatikana YouTube. YouTube channel yangu mimi ambayo ni SNOWWIZZY, SNOW, unaacha nafasi kidogo unapiga W pale IZY.
Okay. Okay. Okay.
Yes, SNOWWIZZY pale. Link ipo kwenye bio. Instagram pia. Yeah, as a official SNOWWIZZY.
Na pia kuanzia kesho Jumatatu mzigo utakuwa Audiomack.
Okay.
Yeah, na Spotify.
Sawa. Sawa. SNOWWIZZY ameniambia mpaka kesho ngoma itakuwa imepatikana kwenye Audiomack, Spotify. Lakini pia cha kufanya hivi sasa, ingia kwenye mtandao wake wa Instagram pale. Mfollow, utakutana bio, itakupeleka mpaka YouTube, si ndio? Subscribe YouTube pia kusupport kazi za nyumbani, si ndio?
Sure.
Support good music. Mimi naitwa Modoo Miss on Air, nilikuwa na SNOWWIZZY leo, tumeongea mengi sana. In case of anything ambayo ulitamani kumuuliza Snow na mimi sijakiumanisha hapa, ni check tu mimi hapa nitamuuliza personal, alafu tutapublish, mambo atakwenda fresh, si ndio?
Sure.
Mpaka next time tena tukionana, shout out to man behind the camera.